Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo tumeshuhudia mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii, mchezo uliokuwa unakutanisha watani wa jadi, yani dabi ya Kariakoo, katika mji wa Tanga katika uwanja wa Mkwakwani, mchezo ambao umeanza majira ya saa 1 kamili usiku. Dabi ya Kariakoo leo imehamia Tanga, unaambia waje leo lakini ni majali wa kurudi. Sasa Yanga Sports Club leo dhidi ya Simba, tumeweza kushuhudia kipute cha watani wa jadi, dakika 90 za kumenyana katika gozi la ng'ombe. Mambo mengi tumeweza kuyashuhudia katika mchezo wa leo na dakika 90 za moto kwelikweli. Tukizishuhudia dakika 45 zikitamatika, hamna timu ambayo imefanikiwa kupata bao, na huku tukishuhudia dakika 45 za pili zikitamatika hivyo hivyo. Baada ya hapo wakaenda katika changamoto ya mikwaju ya penalty, na kupitia changamoto ya mikwaju ya penalty tukashuhudia timu ya Yanga Sports Club wakipoteza Ngao ya Jamii ambao kwa msimu uliopita wao ndo walifanikiwa kuitwaa, na Simba baada ya kuikosa Ngao ya Jamii takriban misimu miwili mfululizo, na sasa ya Simba Sports Club nao wanatoa Ngao ya Jamii. Huu unaweza ukawa ni mwanzo mzuri kwa upande wa Simba baada ya kutoa Ngao ya Jamii siku ya leo kupitia changamoto ya mikwaju ya penalty. Katika mchezo ambao tumeushuhudia leo uliokuwa chini ya mwamuzi mwanamama Jonesia Lukia, tumeweza kuyashuhudia mambo mengi sana sana sana. Yapo matukio ambayo yaliweza kuamliwa ndivyo sivyo, ni jambo kubwa ambalo naweza nikasema hivyo. Twende kuyatazama matukio kuanzia dakika zile 45 za kwanza, dakika 45 za pili, kisha hata matukio mengine ambayo yamehappen katika upigaji wa penalty. Hata upigaji wa penalty nao umeweza kuwa ni tofauti na vile sheria za soka zinavyosema. Moja kwa moja tuanze na matukio muhimu ambayo yameweza kuzua gumzo na kuibua hisia za mashabiki. Tukianza na tukio kubwa zaidi ambalo linazungumziwa ni dakika 45 za kipindi cha kwanza, wakati mchezo ukienda kutamatika katika dakika 45 za kipindi cha kwanza, imetokea tukio la timu ya Yanga kufunga bao ambalo limeweza kukataliwa na mwamuzi. Naweza nikasema hivyo, mwamuzi wa pembeni, linesman 1. Linesman 1 amekataa bao la Yanga, kitu ambacho baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema kwamba lile lilikuwa ni bao halali. Kwamba lile lilikuwa ni bao halali, lakini mwamuzi aliweza kulikataa na bao hilo lilifungwa na Jesus Dukepo Moloko. Tutaanza na tukio hilo kisha matukio mengine. Kikubwa endelea kubaki na Bongo One Media karibu ili uweze kuyajua matukio yote ambayo yameweza kutokea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, Simba Sports Club pamoja na Yanga. Je, zile goli mbili ambazo Yanga wamefunga kweli zilikuwa ni offside au yalikuwa ni clear goal? Zote utaweza kujua. Je, ile ya Kibu Denis ilikuwa ni penalty au haikustahili kwa penalty? Na yale matukio mengine ambayo mwamuzi ameyatafsiri kama anavyojua yeye kulingana na matukio yalivyokuwa, je, yalikuwa yana usahihi au hayakuwa na usahihi? Basi utaweza kuyajua. Kikubwa endelea kuisikiliza video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kuyajua matukio yote ambayo yametokea katika mchezo huo na maamuzi yatakayotolewa na TFF baada ya mwamuzi kushindwa kuumudu mchezo mkubwa wa dabi ulioweza kuchezeka siku ya leo katika uwanja wa Mkwakwani Tanga. Tukio tunaanza zaidi na tukio hilo la bao ambalo la Yanga limekataliwa, bao lilofungwa na Jesus Dukepo Moloko. Kwanza usisahau wakati mpira unaenda kupigwa, yani majalo safi kabisa iliyokuwa ikielekea katika lango la timu ya Simba, tayari mchezaji Jesus Dukepo Moloko alikuwa ashazidi, alikuwa katika eneo la kuotea, na ni picha ambayo inaonekana tayari alikuwa ashazidi. Yani hata ungechora mstari tu wa kawaida utaona mchezaji tayari alikuwa ashazidi katika eneo la uhalisia, alikuwa ashawatangulia mabeki wa Simba. So moja kwa moja ilikuwa ni offside, naye akahusika katika mchezo. Yani mfano ile cross ingepigwa ikaenda moja kwa moja ndani bila ya mchezaji huyo kuingilia mchezo, basi tungesema ile ni goal. Lakini bahati nzuri au mbaya aliingilia mchezo tena mwenyewe ndiye akaweza kuubadilisha uelekeo mpira, yani kuupiga kwa kichwa na kuweza kufanya unaingia ndani moja kwa moja, ile ilikuwa ni offside. Bao lingine ni la Clement Mzize. Clement Mzize alifunga bao, alisababisha bao lakini akiwa eneo la kuotea. Tayari alikuwa eneo la kuotea, akareceive mpira na akaenda kushambulia, na wakati anakwenda kushambulia basi moja kwa moja mwamuzi akawa shamsha kibendera, nalo lilikuwa ni goal, lakini alikuwa eneo la kuotea. So mabao yote mawili ya Yanga yote zilikuwa ni clear offside kama mwamuzi alivyofanya. Kwa hapo tunaweza kusema alifanya kwa usahihi. Sasa tuje matukio makubwa ambayo hapa moja kwa moja mwamuzi alikuja kupuyanga ni tukio la penalty ambayo Simba walinyimwa Issue ya Kibu Denis. Kibu Denis alielekea katika 18 ya Yanga na wakati ana mpira haukubadilisha direction baada ya yeye kuanguka, mpira ulielekea katika direction ile ile alikokuwa anaelekea. Khalid Aucho hakuugusa mpira ila aliigusa miguu ya Kibu Denis, na ile moja kwa moja ingekuwa ni foul na ilistahili kwa penalty, lakini mwamuzi alipeta. So Simba Sports Club walinyimwa penalty clear kabisa. Kibu Denis alikwatuliwa miguu na Khalid Aucho, so ilistahili kwa penalty, lakini mwamuzi alipeta. Lakini pia Simba Sports Club pia walilalamikia penalty baada ya Bakari Nondo Mwamnyeto kuushika mpira kwa mkono, lakini ukitazama engo zote mbili hadi tatu, mchezaji mwenyewe mpira ndo ulikuja kuugonga, uligonga sehemu ya bega ambapo ni karibu na mkono, lakini sio kwenye mkono. So ile penalty ambayo Simba Sports Club walilalamikia kuhusiana na Bakari Nondo Mwamnyeto kushika mpira, ile haikustahili kwa penalty, na ni kweli mwamuzi alifanya kama ilivyokuwa kwa usahihi. Tukitazama tukio lingine ni penalty nyingine ambayo Simba hiyo sasa walistahili kupewa. Mchezaji katika dakika 45 za kwanza alishika ndani ya 18, lakini mwamuzi alipeta. So Simba Sports Club siku ya leo tunaweza kusema kwamba wamenyimwa penalty mbili, na nyingine ambayo ililalamikia kama penalty haikuwa penalty, na Yanga Sports Club yale mabao yote mawili ambayo waliweza kuyafunga zote zilikuwa ni clear offside. Sasa jambo lingine ambalo tunasema mwamuzi alipuyanga ni katika upigaji wa penalty. Yanga Sports Club naweza nikasema zile penalty ambazo wachezaji wawili wa Yanga walikosa zile zote, tukiachana na penalty ya Khalid Aucho, ile penalty ambayo ilifungwa na beki iliyopigwa na Yao akaokoa nani Ali Salim, lakini pia na ile iliyofungwa na Pacome Zouzoua, zote ni penalty ambazo zilistahili kurudiwa. Kwa sheria mpya ni kwamba wakati inaenda kupigwa penalty, kama mchezaji akitangulia kutoka golini, yani goalkeeper akitangulia kutoka golini wakati inaenda kupigwa penalty, inabidi mguu mmoja uache nyuma, lakini ukitazama Ali Salim alikuwa akitangulia na akitangulia na miguu yote miwili. So zile penalty mbili zote zilistahili kurudiwa, lakini mwamuzi akapeta na yote akazihesabu kwamba hazijafungwa. So Yanga walikuwa na advantage tena ya kuzifunga zile penalty mbili ambazo walikosa, kwa sababu goalkeeper alitoka golini mapema tena akatoka kwa miguu miwili, na kisheria ilibidi aache mguu mmoja. Hapa moja kwa moja tutabidi tukusomee sheria ili ujue kinachotakiwa kuwa. Zile penalty zilipaswa kurudiwa. Japo penalty alizodaka Ali Salim zote ukizifuatia vyema zilipaswa kurudiwa. Ali Salim hakuwa akiacha mguu mmoja nyuma wakati wa kusafiri kudaka, bali alitoka kwa miguu yote, jambo ambalo sio sahihi. Inaitwa reference law 14 penalty kicks. The goalkeeper is allowed to move before the ball is kicked, but must remain on the goal line between the goal posts facing the kicker without touching the goal spots, without touch the goal posts, crossbar or goal net at the moment the kick is taken. The goalkeeper must have at least part of one foot touching or in line with the goal line. Ndio jambo kubwa hapo, nadhani nishakuelezea. So penalty mbili ambazo Yanga walikosa zilistahili kurudiwa kwa sababu ya goalkeeper aliondoka mapema golini, lakini kwa miguu miwili, ila angeacha mguu mmoja nyuma basi zingekuwa zina usahihi. Hayo ni baadhi ya matukio ambayo tumekuelezea na tunasubiri kuona TFF watatoa maamuzi yapi kwa muamuzi aliyefanya makosa yote hadi kupelekea Simba kuweza kutoa ngao ya kijamii kimakosa. Utakuwa na wapi katika haya? Share kwenye upande comment kwenye comment section. See you next time. Bye bye.